Tayari mimi na mwenzangu Edwin TZA ambaye yuko nyuma ya kamera tushawasili hapa Tanga, na hapa niliko naye ni msemaji wa chama cha waigizaji Kinondoni kutoka Dar es Salaam mpaka Tanga. Hapa tulipo ni nyumbani kwa marehemu Mzee Majuto na siku ya kesho ni 40 yake. Je, nini kinaendelea usiku huu? Ratiba zinasemaje? Tuko na msemaji ambaye yeye katokea kule na tayari amekuja hapa, amejumuika na kamati hapo, amezungumza kwa nalo la kutuambia kuhusiana na kitakachoendelea siku ya kesho. Heshima yako.
Safi, mambo vipi?
Safi za toka za safari kwanza tu.
Salama tu na nyinyi karibuni kabisa.
Asante, umekuwa mwenyeji wetu.
Ni kweli kama mnavyojua na mimi nimeingia jioni hii kutoka Dar es Salaam. Kama mnafahamu tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2018 mzee wetu Alhaji Amiri Asman King Majuto alifariki dunia. Akazikwa kwenye tarehe 10. Na leo tarehe 14 kama hivi ndo tumeingia, kesho ndo hitima yake. Kwa hiyo ratiba labda rasmi ni kwa mfano kama leo ndo unaona kama kina mama wako hapa wanachambua chambua michele kwa ajili ya kesho. Lakini kesho asubuhi saa 2 tutaanza dua. Kutakuwa kuna dua ya kuombea ombea marehemu. Alafu baada ya dua ikifika saa 7 baada ya swala ya azuhuri saa 7 basi kutakuwa ndo ile hitimisho ya 40 ya Alhaji Amiri Asman au King Majuto.
Okay. Na wewe umetokea Dar es Salaam, kuna waigizaji wowote au wasanii wowote ambao mmeambatana nao au umepokea taarifa ya kwamba umewasili?
Kwanza nimekuja mimi na kamati nzima. Nimekuja na kamati. Unajua si kwenye mkoa kuna kamati ya inashughulika masuala matukio, maadili na mikataba. Nimekuja nao viongozi, nimekuja na mwenyekiti na katibu wa chama na wasanii wengi wapo wananipigia njiani, kama Wasilana kina Davina wako njiani. Kwa hiyo tayari mfano kama kina Tausi, kina Asha Boko, tayari wote wameshawasili hapa Tanga na wako wengi tu wanaokuja. Kwa hiyo nadhani sasa hivi watu wako njiani kwa sababu wameanza safari watu kuanzia mchana wa leo. Kwa hiyo hadi sasa hivi nadhani kwenye bidhaa saa 3 watakuwa wameshafika Tanga.
Okay. Na ratiba kwa kesho kikomo itakuwa saa ngapi ambapo mtakuwa kila kitu kimemalizika kabisa?
Paka kesho kunamalizika ikifika saa 8 tunataka tu kila kitu kimeshamalizika.
Okay.
Kwa sababu baada ya swala ikishapigwa ile dua basi watu watapata sadaka. Nadhani kwenye saa 8 kama imezidi sana ni saa 8:30 itakuwa kila kitu tumeshikimaliza.
Vipi mama mke ameshafika, mke wa marehemu?
Sasa hiyo bado sijafahamu kwa sababu hilo kubwa kwanza watu wa familia wenyewe nadhani wanaweza kuja kikao ndo nadhani wanaweza wakatupa data kwa sababu kutuambia kama mama tayari kashafika au ni vipi, kwa sababu ndo tumeingia tuko tuna kikao. Kikao ndo tunakisubiri tufanye kikao, nadhani tutajua masuala yote hayo.
Okay. Sawa, kuna lolote ambalo Mtanzania angelifahamu ingekuwa vizuri zaidi?
Watanzania kubwa ninachowaomba kesho walikopo katika jiji la Tanga, basi mimi nawapa taarifa hii rasmi ni kesho kuanzia saa 7, kuanzia asubuhi saa 2 wanaweza wakajitokeza wakaja hapa Donge. Kutoka kuna kisomo kuanzia asubuhi saa 2 basi na saa 7 baada ya swala kutoka ndo tunahitimisha ile 40 ya Alhaji Amiri Asman King Majuto marehemu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mtazamaji, hapa ni Ayo TV. Tuna ripoti kutokea Donge na umemsikia msemaji wa chama cha waigizaji Kinondoni amezungumza. Wapo waigizaji ambao washafika, wengine wako barabarani, wako njiani wanakuja. Lakini pia vipi kuhusu mama? Ni swali ambalo mimi nimeliuliza hapa, nimeambiwa majibu anayo familia. Nitauliza kwa niaba yako alafu na wewe utayapata majibu. Endelea kukaa karibu na sisi kuanzia siku ya sasa mpaka kesho. Pia tunayo matukio mengi kutokea hapa Donge Tanga kuhusiana na 40 ya Mzee Majuto. Nyuma kamera kwa Edwin TZA, nayeongea ninaitwa Vido. Yes, kiniita Vido Vidox inakuwa vizuri zaidi. Asante.